Kaa kimya, keep quiet. Sasa hivi unatakiwa utulie kabisa. Nina dakika chache tu za kukutoa hapa, natakiwa kufika mahakamani. Nimetulia futa langu. Haika haika, vitagi vidodododo vyangu ya vituli kila mwa kishundu cha Suzana vimekuja tena kupasukia kwenye kishundu cha Bosi Richard. Lazima hapa ndani utoke ukanisaidie kesi. Hai! My technological lawyer, Roboti Suzana aka Kalomohombole have been activated. Yuko kitaa sasa. Kilichobaki ni kwenda kusimama imara kwenye kesi na kuhakikisha kampuni ya Robot Riders Company ni ya kwangu mimi. Eti wanamchukua roboti wanakuja kumficha hapa. Hii nayo ni sehemu ya mimi kukosa kupajua kweli. Wamekosa shelo ya kufungia mateka hawa. Shelo gani hii imechapiwa tairi? Shelo inaishi condition. The place is so cool to me. Natamani na mimi siku moja niingie humu ndani nitulize komwe. Mbona kama nimeanza kupapenda? Muda ni mchache Shemtoi, let's go. Aisee Kitundu, leo ndio siku ambayo mjomba wangu Shemtoi anaenda kuingia mahakamani kuisikiliza kesi yake yeye pamoja na bilionea Richard. Sasa kuna mara mbili, aidha ashinde au ashindwe, lakini mimi naona asilimia nyingi sana ni za kushindwa, kwa sababu huwezi kupambana vita na bilionea hali ya kuwa wewe ni kabwela malupunga kupitiliza. Sasa kabla ya asubuhi leo amenitumia ujumbe na kuniambia kwamba nifike hapa kwenye kampuni nikwambie Bwana Kitundu kwamba macho yako mawili yawe katika uangalizi wa hii kampuni hadi matokeo ya kesi yatakapotoka.
Macho yangu mawili yawe katika uangalizi wa kampuni. Kampuni gani?
Kampuni hii ya Robot Riders Company. Kasema wewe ni moja ya wafanyakazi wake ambaye anawaamini sana. Kwa hiyo kanituma nikupe huu ujumbe kwamba hakikisha macho yako yote mawili yanakuwa kwenye hii kampuni. Wewe ndo msimamizi na meneja sasa kwenye hii kampuni hadi kesi itakapoisha.
Nani aliyekutuma udoko huo?
Aise, mbona tunaenda mbele tunarudi nyuma? Nimekwambia Shemtoi, bosi wako wa hii kampuni ya Robot Riders Company, ndiye aliyeniambia nikuletee ujumbe. Mjomba wangu mimi Shemtoi.
Shemtoi? Who is Shemtoi?
Bosi wako Shemtoi, mmiliki wa kampuni ya Robot Riders kwa sasa, amenipa ujumbe kwamba wewe ndio utakuwa mwangalizi wa hii kampuni kwa kipindi hiki ambacho atakuwa mahakamani.
Yaani wewe mzee, nilikuwa naona kama ni mtu ambaye anajielewa na akili timamu, kumbe wote ndo wale wale bwana. Yaani unakubalije kupewa ujumbe wa kifilangoto namna hiyo kuniletea? Kwa kampuni gani? Shemtoi hana uwezo wa kumiliki kampuni kama hii. Yule dogo amechanganikiwa. Yaani kama hajachanganikiwa basi ana kabwegele. Ni kabwegele kale kanamsumbua. Hana uwezo huo.
Lakini hii kampuni iko chini yake kwa sasa, na wafanyakazi wote kwenye hii kampuni mlikuwa mnamsikiliza Shemtoi kama bosi wenu. Sasa imekuwaje leo unamkataa?
Kwa hiyo wewe bwana, tuchukulie mfano tu, mtu amekuita Kombo ukaitika eh. Akakwambia mlete bosi, unamleta Shemtoi na masharubu yake yale kama nywele za kwapa. Hana ubosi wowote yule dogo. Yaani anachoweza kumiliki yule ni upara tu, hana kingine zaidi.
Yuda, wewe ni Yuda ambaye amefungafunga ndevu kama hana akili timamu. Na hii yote ni kwa sababu unaona kabisa upande wa bosi Richard una nguvu kubwa kuliko Shemtoi. Unafikiri kwamba 100% bosi Richard anaenda kushinda hii kesi? Matokeo tofauti yanaweza kutokea.
Unajua siri moja ya sisi watu ambao tuna vipara, vipara vina smaku inaitwa prison attract.
Umesema hiyo smaku inaitweje?
Nimesema ni prison attract, vivutio vya jela. Maana yake ni kwamba wewe bwana Kombo, upara wako huo una ndoto siku moja ya kwenda kuishi jela. Lakini wewe kimwili huwezi kujua. Hata mimi pia upara wangu una ndoto za kwenda kuishi jela, lakini mimi kimwili siwezi kujua. Kwa ndugu yetu Shemtoi pia mwenye kipara, upara wake unataka kutimiza ndoto za yeye kwenda kuozea jela. Yule bwana anaenda kuozea jela yule.
Alo, wewe bwana ni mganga wa kienyeji?
Hapana, mimi sio mganga. Kwanza hiyo niliyokupa haihusiani kabisa na uganga. Hiyo ni saikolojia. Ishu ni kwamba nilitaka nikwambieje mjomba, siwezi kupokea ujumbe wa mtu ambaye naona kabisa upara wake unataka kutimiza ndoto za yeye kwenda kuozea jela. Umeona dogo Shemtoi anachelewa kufika mahakamani? Si kwa uwezo wake, ni ukeng'entela. Dogo ana ukeng'entela ambao hajawahi kuuona kwenye maisha yake, kwa sababu hii kesi Mimi naenda kushinda 100%, na hivi tayari nishapiga simu kwa vijana wangu wadudu wamalize yule roboti kabisa, wamteketeze. Yaani kwanza leo ndo nagundua kwamba umepoteza pesa zako bure kwenda kuchukua wanasheria kutoka magharibi, kwa sababu hii kesi yani haina haja ya wanasheria. Hii unaimaliza kabisa wewe mwenyewe, kwa sababu inaisha hii. Imeisha, hamna kesi hapa.
Naona.
Una watu kila kona.
Aisee Mashavu, umemwona hakimu? Huyu hakimu mimi nimesoma naye darasa moja, na sio kusoma naye darasa moja tu, nimekaa naye dawati moja.
Kama ni kweli basi hapa hamna kesi. Hii kesi imeisha. Shemtoi kilichobaki ni kukamatwa na kwenda kuozea jela. Mbona roboti hayupo humu ndani? Suzana. We Suzi. Suzana. We Manywele.
Oya, ni aje?
Roboti hayupo humu ndani.
Roboti hayupo kivipi? Hebu angalia mlango umefunguliwa.
Aisee, huu mlango umefungwa na hii kufuli haijaguswa kabisa.
Hayo ni maajabu. Imekuwaje tena?
Sasa usi utakuwa ufala huu. Yaani dili tumehangaika nalo hadi imefika kwenye penati, muda wa kuchukua maokoto, alafu mambo yanakuwa tofauti. Oya, Manywele, mimi bado sikubali, sikubali. Huyu roboti hapa katokaje? Na mlango umefungwa kabisa na kufuli ngida ngida.
Halo, bosi atatuona mieyusho ujue.
Sasa mimi kinachonchanganya ni kwamba roboti ametolewa humu ndani, lakini goli linaonekana halijaguswa, limefungwa vile vile. Sasa swali ni kwamba ametokaje humu ndani? Mbona kufuli haijaguswa? Mlango haujafunguliwa? Kama sio wachawi hawa, huu ni uchawi mtupu.
Ah, huo uchawi.
Lakini uchawi gani kwenye maokoto jamani? Yaani kweli tunakaribia kuchukua mpunga milioni 80 watu wawili. Kweli ndio kipindi ambacho roboti anatoroka. Anatorokaje ki?
Usilie bwana.
Lazima nilie mjomba, linaumiza hili. Kesho tu tungekuwa na mpango wa kuchukua pesa.
Da, halo.
Leo kweli roboti katweka kinyabu. Hey, hey, hey. Hey.
Usilie.
Acha nilie rasta.
Nyamaza bwana.
Acha nilie rasta mani.
Huyo Shemtoi ndo hajitambui kiasi hiki.
Hakana akili
He waste our time.
Anaujua muda na tarehe ambayo imepangwa kufika mahakamani. Hadi sasa hivi bado hajafika na tunataka kuanza kesi.
He waste our time.
Hakimu, tumesoma darasa moja. Nadhani unanijua vizuri sana. Niko smart, niko very very smart. Huwa sipendagi kupoteza muda kwenye vitu vya kipuuzi. Sipendagi kupotezewa muda pia na mtu ambaye hana akili timamu. Shemtoi ni mtoto mdogo sana, hawezi kuchukua muda wangu mwingi sana kwenye hii kesi. Na isitoshe nina wanasheria maprofesa kutoka nchi za magharibi, na pia nao hawapendi kupotezewa muda wao.
Yeah, sure.
Mimi mbona hujaniweka? Na mimi pia sipendi kupotezewa muda wangu.
Jamani, kwanza ningeomba tusameheane kama binadamu, kwa sababu ni swala ambalo lipo nje ya uwezo wangu na anayechelewa sio mimi, ni mtuhumiwa. Kwa hiyo ningeomba tumpe dakika 5 nyingine za kufika hapa mahakamani, na kama hatafika wala hatatoa taarifa yoyote kwamba amepata dharura, basi nitafanya maamuzi.
Huyu sio kusubiri dakika 5.
Stupid boy. Kutuma jambo tu.
She must be arrested.
Wa kwenda kukamatwa tu.
This guy is a stupid boy. She wanted to lost our time.
Of course he wanted to waste our time, but he's not she, is he?
Ah, to me is just she. Hey, Jaji.
Yes.
We don't have time to waste.
Sorry, Professor, it is just 5 minutes.
Dakika 5 ni nyingi jaji. Alafu kitu ambacho ukijui, hawa jamaa nawalipa kwa muda. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda ndivyo bili na hasara inakuwa kubwa tu kwangu.
Pole sana Richard, na mnisamehe sana kwa sababu tayari nishapitisha hiyo. Lazima tusubiri ndani ya dakika 5, na kama itashindikana huyu bwana kufika ndipo nitakapotoa maamuzi. Kwa hiyo sasa hivi zimepita dakika 2, bado 3 tu. Kuweni wavumilivu.
Lazima mtoto mdogo hawezi kutuchelewesha muda.
Vumilia.
Japo tumechelewa, lakini lazima tuingie humu ndani kwa Machejo. Tunaingia kwa staili gani? Machejo lazima tuwatindilishe, tuwaonyeshe kabisa kwamba tayari wataalamu tumeingia, wenye kesi yao tumeingia, wenye kampuni ya Robot Riders Company tumeingia. Mimi nitakuwa napiga vigeregere, hariri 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 hariri. We mwenzangu naimba jumbulu katoigwa kalaila mwedilanga, jumbulu katoigwa kalaila mwedilanga. Sawa? Vipi, mbona unatoa macho? Au hiyo haujaielewa? Haina vibe. Hiyo imekaa shawa, twende tunachelewa. Jamani, nadhani tunahesabu sekunde, zimebaki sekunde 50. 1, 2, 3, ni sekunde 50 jamani. Zikiisha hizo Hakuna subalaheli tena. Tunafanya maamuzi na kesi inaisha. Zimebaki sekunde 4. Jamani, sasa nafanya maamuzi.
Maamuzi.
Nini tena?
Mchuzi wa bata. Mwenye kesi nimekuja.
Pameanza kuchangamka. Yaani zilibaki sekunde 2 tu maamuzi yafanyike, alafu udogo katokea.